Jina naitwa Dickson Harusamba Msoo Gideon Shikana, natoka Malava Kabras area Msalaba. Mimi ni fundi wa mbao, natengeneza furniture, stool, kiti, Morris chair, cupboard, meza na zingine mingi sana. Design yoyote mtu ako nayo, mimi naunda hizo vitu. Hii kazi ya ufundi nilianza mwaka wa 2003. Aha, nilijifunzia Nairobi, mahali panaitwa Kawangware. Nikatoka huko mwaka wa 2020 nikaanza kazi Malava. Mtu akinitafuta atanipata kutoka Malava kufika nyumbani sio mbali, na nimefungua tu workshop yangu kwa barabara kwa lami. Mtu akitaka kunitafuta atanipata. Niko na maarifa ya kutengeneza hizo vitu yenye uko nayo, ikiwa kwa picha au ukiwa na kwa screen, nitaona tu nitakutengenezea kile. Na kazi hii mimi nilijifunza kwa shemeji yangu aliyenitoa nyumbani akinipeleka Nairobi, naye tukakaa na hiyo muda yote nikijifunza kazi, nikajua kazi, basi ndio nikaamua nikatoka Nairobi nikakuja kufungua workshop, nikanunua tools zangu zote. Sasa niko improved, siwezi anguka mtihani, kazi yote mimi niko sawa.
Challenges zipi zenye unapitia kwa hii kazi yako ya ufundi?
Ya, kulingana na kazi ya ufundi kuna challenge mingi kulingana na customer venye una handle customer venye uko naye na venye ujuzi yenye uko nayo. Unaweza kupata mbao yenye sio mzuri ama ni mzuri, ama customer akikuletea vitu mnasumbuana kiasi. Mtu amekuletea kazi, anakupea kazi leo, anapotea mpaka mwaka mzima inaisha, haonekani pia tena. Hiyo tena ni challenge ingine tena, mnasumbuana, anakuja tena anakuuliza nimekuja kuona kitu yangu, na hakuna hiyo kitu, amemaliza mwaka mmoja miaka 2. Mtu kama huyo tena ni hiyo ni challenge ingine tena kubwa, utakuwa umetumia hiyo mbao zake, hakuna mbao tena, ndio unajipanga kwanza kumuundia hiyo kitu yake. Na mtu anaweza kuipa mbao akuletee tena, anataka kumuundie kitu tena, unaona wanakuja kushughulikia askari, wanakuja kukusumbua mara nini mara nini, lakini tunajua tu venye tunahepa mzipa kaa hii.
Unaweza himiza mtu kufanya hii kazi?
Hii kazi ni mzuri sana. Kama kuna kijana yeyote ambaye anahitaji, anaweza kuja tukae pamoja. Ni kazi ingine mzuri sana, hauwezi kukosa sukari kwa nyumba ama majani, kila kitu hauwezi kwama mahali kuna mzipa utatumia, itakusaidia kila mahali. Hii kazi iko tu na mambo mingi, haiwezi kukosa kusaidia kila mahali penye unahitaji. Hii kazi iko na maana mingi, sababu hii kazi si ya ofisi yenye utasema unategemea ati unaenda ofisi, unaenda wapi tena, ni kazi ya mikono yako. Hii kazi utafanya mpaka siku yenye utazeeka, uachane tu nayo ukienda kaburini. Hii kazi nahimiza tu vijana wengi waingie tujisaidiane nayo hii kazi. Mtoto akimaliza shule, badala ya kukaa nyumbani, afadhali jiunge na chuo ya Shamberere Polytechnic, ajue hii kazi ya mikono yake mwenyewe, basi itakuwa inamsaidia kila mahali. Sana na hii kazi yangu, ama mtu akihitaji kazi, naweza peana namba yangu ili kunipata iwe rahisi. Namba yangu inasomwa 0707057603. Wache nirudie tena, namba yangu ni 0707057603. Pia namba ingine ni 0715596329. Wache nirudie tena ya pili, 0715596329.